Mbele yangu niko na afisa habari wa Azam FC Thabiti Zacharia maarufu kama Zaka za Kazi. Zaka, kwanza niseme hongera, niseme pole na matokeo.
Ya, nadhani sio matokeo sana, ongera na mchezo. Matokeo ni jambo lingine ambalo huwezi kuligarantii, lakini unaweza kugarantii mchezo, na mimi nadhani ni hongera kwa mchezo.
Zaka, mashabiki wa Azam FC wamekuwa wakihuzunishwa sana na matokeo ya leo, hawajapenda hata kidogo kwa ambavyo tumeongea nao, tumekuwa tukiwasikia, lakini kubwa pia wengine wamemlaumu Nado, alikuwa anaamini nafasi ya Fati ambaye alipoteza mpira hapa na kuingia nao kwenye box, alitakiwa atoe pasi lakini akapiga. Kwa mtazamo wako, kwanza una nini cha kusema kwa mashabiki?
Mashabiki wanaelezea hisia zao. Mashabiki ni watu wa moments. Kama moment haijaja inawaangusha, wanasema huyo Ronaldo itokea mchezo mwingine atabadilika, watamsifia. Ndo mashabiki wako hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaheshimu hisia za mashabiki, lakini tunakuja kwenye hali halisi ya mchezo kwamba anayekuwa uwanjani ndo anajua zaidi. Yaani wewe unayokuwa nje unaweza kadhani tu pale angefanya hivi, lakini hujui situation aliyokuwa nayo yeye wakati huo na mwendo wa mwili, kwa sababu hii miili yetu imetengenezwa kisayansi sana. Kuna movement ambayo unaifanya, ukiikosea huwezi kufanya jambo lolote. Hata wakati unakimbia, umeshainua mguu mmoja uko juu, mguu mmoja uko chini, ndio umekaa kama stendi. Huwezi kulazimisha tena kuupiga mpira unaokuja wakati mguu mwingine uko chini, ndio wewe unatakiwa upige mpira. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea uwanjani ambavyo mashabiki wanakuwa hawavielewi kwa wachezaji, lakini kwa sababu wao wanahitaji jambo lao, wanahitaji mtu afunge goli na hajafunga, basi wanasema hisia sawa. Hiyo ni jambo la kawaida kwenye mchezo, lakini mwisho wa siku tuwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri. Hii ni Pyramids, hii sio timu ndogo, sio timu ambayo unaweza ukadhani tunaingia uwanjani na kuifunga. Katika hali ya kawaida ya binadamu, hata wachezaji wetu nao wanakuwa nervous katika mazingira fulani, kwa sababu unasikia timu imemtoa mtu Premier League, Ramadhan Sobhi katoka Premier League, mtoa England kwenye ligi kuu na mrudisha Afrika, alafu unakwenda kucheza nayo hiyo timu, jina hivyo tu inatisha, unajua. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri sana, wamecheza kwa nidhamu kubwa sana. Tulikosa finishing touch kawaida kwenye mpira, lakini kama timu inaweza kutengeneza nafasi na inafika golini na makosa yanafanyika kumalizia ile nafasi, hilo ni jambo kubwa sana kiufundi, linabaki kuwa jambo la mtu mmoja mmoja kisaikolojia. Lakini kiufundi mimi naona plani ilikuwa sawa sawa. Nimpongeze mwalimu kwa plani yake, niwapongeze wachezaji kwa ku-execute ile plani ya mwalimu. Iliyobakia ni makosa ya mtu mmoja mmoja ambayo sio timu, ni mtu mmoja mmoja na inategemea saikolojia ya mtu katika wakati husika. Mpira uko hivyo.
Azam FC imeshindwa kutumia faida ya uwanja wa nyumbani na tunafahamu Pyramids sio wageni. Mara nyingi ndio kwa mara ya kwanza wanaondoka Tanzania pasipokuwa na ushindi toka wameanza kuja. Wamemfunga Namungo, wamemfunga Yanga nyumbani hapa, lakini wanaenda kwao Cairo 30 June. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Azam FC?
Utakuwa mchezo wenye intensity kubwa kuliko hii, kwa sababu tunafahamu timu za kutoka Afrika Kaskazini zinapoenda ugenini mara nyingi huwa hazifungui turbo, wanakwenda kutegemea mechi ya nyumbani. Kwa hiyo tunajua hilo na wachezaji wetu hata program ya mwalimu itazingatia hilo kwenye mchezo wa marudiano. Mwalimu anatengeneza program nzuri ya kuweza kwenda kuhimili mchezo huo. Kitu kikubwa ni jambo moja tu, kumalizia nafasi. Unajua haya mambo yote tunayojadili ni kwa sababu tu mipira haijaingia wavuni, lakini game imechezwa vizuri sana. Yaani ilifikia nafasi ya mtu kufunga, matokeo tofauti haikuwa. Sasa kama mchezo wa pili hali itakuwa nzuri, kama nafasi ambazo zimechezewa leo zikapatikana na watu wakafunga, story itakuwa tofauti kabisa. Taifa Stars imecheza na Benin hapa, tumepoteza mchezo ule goli moja. Tulicheza nafasi nyingi sana tukufunga. Tumeenda ugenini tumeshinda. Unaona mpira unavyokuwa. Kwa hiyo mpira una mambo mengi sana, na mwisho wa siku uheshimu mpira na tuwaheshimu wachezaji wanachokifanya uwanjani. Mpira unakuwa na mambo hayo.
Shukrani sana.
Asante sana.